Maendeleo kama alivyosema afisa wetu wa TAKUKURU. Na niwaombe sana waheshimiwa wa TAKUKURU, tusaidiane wakati kazi zinaanza, tufike mapema, kwa sababu slogan ya jeshi lenu ni namna bora ya kuzuia kupambana ni baada ya mtu kushindikana. Kwa hiyo naomba tuzuie kabla hatujaanza kufanyaje? Kupambana. Ndio kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kutufikisha mahali salama zaidi kwenye halmashauri yenu. Lakini hili tulilolizungumza la force account na milioni zaidi ya 100 kupelekwa kwa kandarasi, hatukatai, isipokuwa tunachosema kutoka huko nyuma tangu tulipoanza, fedha zote zilizojengwa kwa kupitia kandarasi, hamna jengo lililokamilika. Kawaida lazima lishindwe kwanza ili baadaye muombe hela nyingine mkamilishe. Lakini ilipoingia force account hamna jengo lililolala, majengo yote yameisha. Sasa aliyoona majengo yamelala ni yupi ambaye anaona yeye kwamba haya yamelala? Kama jengo lenye ghorofa 3 limejengwa kwa force account likakamilika, alafu leo unatuambia eti kuanzia na milioni 100 tuende kwenye kandarasi, huku chini tuende kwenye force account. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ishaurini serikali, na mimi namuomba rais aone, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikafanyika kwa wajanja wachache. Sheria ile sidhani kama imetungwa ili tusaidie, inawezekana imewekwa ili baadhi ya watu wafaidi, wengine waumie. Tuna wananchi wa chini, sio ndio tunayekaa nao. Wengi wao wanayetunga sheria inawezekana wanakaa kwenye magorofa na wanakaa kwenye viyoyozi wako. Anatunga sheria, anazunguka na kiti, anageuka huku na huku. Lakini sisi tunaenda kukaa na wakulima, wananchi, tunasema 20% jitoleeni, wanajitolea. Leo natuambia kandarasi. Wewe mtu ana kandarasi, utamwambia mwananchi jitolee 20%, atakwenda? Hawezi kwenda. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo tunatakiwa serikali iyafikirie zaidi. Inawezekana ni jambo jema walivyofikiri. Wakitaka kandarasi jengo la milioni 150 wala hata 300, na sisi tutakubali, tutarelax, watu wafanye kazi, sisi tutaendelea kupokea. Wananchi hawa walitambua wakifanya kazi wao ya kujitolea 20% wanayajali yale majengo, ni mali yao. Akitokea mtu anataka kufanya uharibifu atasema hata na mtoto mdogo, kwa sababu anajua hapa baba alichimba msingi, hapa baba alipeleka maji. Majengo ni mali yetu. Sasa tunafika mahali tunasema kandarasi. Kandarasi anatakiwa achote maji, kandarasi achimbe msingi, kandarasi ainue. Tunaenda wapi huko tunakokwenda? Nimejikumbusha vitu vingi. Mimi najaribu kuwaza. Wasomi wenye akili nyingi wafikiri vizuri. Inawezekana pia mkisoma, watu wakisoma wanaenda huko wanasahau huku chini. Kuna watu wamezaliwa na akina mama waliuza pombe kwanza bila kandarasi, wakachuma mlenda bila kandarasi, akampeleka shule akapata elimu ya juu, kasoma sana, akawa anajua, ndiye akajua kutengeneza kandarasi. Ukimuuliza huko chini mama yake anaishije, hajui. Hata nyumba kama hivyo, hata nyumba zile za tembe ambazo zimeanza isha, ziliisha kwa kandarasi. Zimeisha kwa kujengwa na watu kwa kufikiria. Ndio maana umeona hata mama, hata wale wanaopitia TASAF hawahangaiki. Anapewa TASAF 17,000, 20,000 na kitu, mwezi ujao amenunua mbuzi, ameendelea kwenda, mwisho anajenga nyumba ya bati. Tufike mahali tuiwazie nchi hii mema, na rais tumwasie mema. Inawezekana kuna watu wanayemshauri hawamshauri sawa sawa. Mimi nasema kama kiongozi, sisemi kama napinga, nasema kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu hiki chama sisi tuna shida kwa ajili ya huku chini, sio huku juu. Mizizi imo chini, sisi ndio tunaishi nayo kila siku. Tukiamka tuko na wananchi. Niwashukuru sana viongozi.